Leo tukasema sasa, mwenyekiti huyu akaitisha kikao, akasema kuanzia leo balozi yoyote, mgeni yoyote anayekuja kwako lazima nipate taarifa. Mkikuta mgeni ameingia kwenye shina fulani, mnamweka kitimoto balozi, mnampiga faini. Kuna mgeni ataingia hapa msipate taarifa za kijiji. Kuweni na umoja, mnagawanyika. Ndio nilikuwa kijiji kimoja hapo, wamemuuzia, wamemkopesha mchungaji eneo, wakalalamika. Nikaja nikamwambia mchungaji, rudisha eneo. Baadaye wanamfuata mchungaji, wanamwambia mchungaji, wewe kaa utatulipa kidogo kidogo, kwani eneo la serikali DC linamhusu nini? Huko nimefanya mikutano miwili, wapi pale nani go down, wanalalamika mkutano wa moto, wanaongea mtu jicho limemtoka hivi kama anauma trakoma. Na mimi nikasema, nikataka kumtia ndani ya askofu wa watu ripa. Nimetoka, wamemfuata mtu anasema yule ndo, unajua watu wafupi wana shida sana. Yaani mimi na shida. Watu wafupi, achana naye mchungaji, utatulipa kidogo kidogo. Wananisimanga mimi. Leo nimekuja pale wanasema DC mchungaji hajatupa hela yetu. Naambia nyie msaka kunichezea akili. Watu wa Kisarawe hamna msimamo, ni vigeugeu. Mwanaume ukikaza kaza. Staki staki, nataka nataka, hapana hapana, full stop. Mwanaume ni mamlaka ndani ya nyumba. Mwambie mke wangu, wewe unauza mayai, mwisho kuingia saa 12. Usijibizane naye, umeshatamka, tulia, subiri action. Sio lazima unataka yeye na unaanza kumwambia sasa wewe kuja saa 10 utanifanyaje? Unabishana na mwanamke wa nini wewe? Umeshatamka mwanaume bwana, mwisho saa 12 endelea na kazi yako, umeshamaliza. Sasa unakaa unarumbana rumbana sana, hayo hapana. Kwa hiyo bwana, hao ng'ombe hao wanaokula mazao nyie ndio mmewakaribisha hapa. Tumekuja huku tumefanya operation kubwa ya kuondoa ng'ombe. Wananchi wakaandamana mpaka huko wanaenda kwa mkuu wa mkoa. Wametuvamia TANAPA, TFS. Sasa tufanyeje? Ng'ombe mnao wenyewe wenyewe. Sio wako kwenye kijiji hiki. Sio wamekuja wamekuta ardhi. Hii ardhi ilikuwa ina mtu, mlimruhusu akaingia pale. Kaeni na mwenyekiti huyu hapa, mumuombe mkutano, mwambie mwenyekiti wale ng'ombe nani aliwapokea. Kama wako karibia na eneo la mzee Abdara, muiteni Abdara. Mwambie una ng'ombe wako wasile mazao yetu, wakile unatulipa. Mwekeni chini mzee Abdara. Sasa mnamuita RPC aje huyu atoe ng'ombe ambao mmewapokea nyie.